Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuko na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kumake headline. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond bana kumjibu bwana mkubwa Alikiba. Hii ni kutokana na Alikiba bana kuzungumza kauli ambayo kiukweli imeonekana kama vile amemdiss bwana mkubwa Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kumbuka kwamba siku ya juzi bwana mkubwa Diamond aliachia ngoma yake mpya huko YouTube bana, inajulikana kwa jina la Komasava. Ni ngoma fulani hivi ambayo ina trend kinoma noma na watu wameipokea vizuri sana, kusema kwamba Diamond bana ni mtu ambaye amekuwa kama kawaida yake bana, kila kazi ambayo anatoa imekuwa ikihiti na watu kumpongeza kusema kwamba kweli ndo baba wa muziki hapa nchini kwetu Tanzania, na ni kweli anaipeperusha bendera vizuri ya Tanzania, kwa maana kwamba hata hawa ambao ameimba nao kwenye hii nyimbo sio wa Tanzania, wakiwa na muonekano na lafudhi za South Africa bana, na kuondoka na ile miondoko yao kama ilivyokuwa kawaida ya kiamapiano bana. Itambulike kwamba beatmaker ni bwana mkubwa S2kizzy ambaye amefanya poa pia kwenye hiyo ngoma, na watu kusema kwamba S2kizzy naye pia ni bonge moja la producer ambaye yuko chini ya bwana mkubwa Diamond. Kweli ni kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kuipeperusha vizuri sana bendera yetu ya nchi ya Tanzania juu ya haya ambayo anayafanya. Sasa baada ya mashabiki bana kuzungumza maneno hayo, baada ya Diamond bana kuachia hiyo ngoma, tuliona bwana mkubwa Alikiba, CEO wa Clown Media pamoja na Kings FM, I mean Kings Music bana, alicomment pale kwenye ukurasa wa bwana mkubwa Diamond kwenye hii ngoma na kusema kwamba Diamond bana amekuwa kama vile amefunga ndoa na mapiano, kwa maana kwamba kila ngoma ambayo anaiachia inaonekana kwamba ameachia katika miondoko hiyo ya mapiano, na kusema kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye kama vile amefunga ndoa na mapiano, kwa maana kwamba anaona huko kwenye mapiano ndo sehemu yake, kwa maana amekuwa ni mtu ambaye hivi sasa haachii nyimbo yoyote nyingine kama vile zilivyokuwa zinafanya zamani. Amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kuachia mapiano. Kwa hiyo kwa kauli hii ambayo alizungumza bwana mkubwa Alikiba bwana kumwambia bwana mkubwa Diamond ya kwamba amefunga ndoa na mapiano, kiukweli ameibua hisia za bwana mkubwa Baba Levo ambaye amekuwa ni mtu ambaye akimwandama kila siku mtandao wa kijamii juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba ndugu yetu Alikiba amekuwa ni mtu ambaye yupo kwenye mgongo wa Clown Media ambayo sio ya kwake, kuna watu ambao wanaiendesha, na kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye hana uwezo wa kuendesha hiyo Clown Media, na hata hayo ambayo anafanya kwa Clown Media kutokana na mgongo wa mtu mwingine, kwa hiyo yeye amekuwa kama vile tu kimvuli. Sasa maneno haya ambayo alikuwa ameyaleta bwana mkubwa Baba Levo, watu walireact sana kusema kwamba Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye akitumwa na bwana mkubwa Diamond ili kumchafua ndugu yetu Alikiba kwa mitandao ya kijamii, na kuonekana kwamba wana lengo la kui slow down hii Clown Media ambayo ameanzisha bwana mkubwa Alikiba, lengo na nia waendelee hii Wasafi Media, kwa maana kwamba wamekuwa ni watu ambao wakipromote kwa muda mrefu sana, kuona kwamba Alikiba tokea ilete hii Clown Media kama vile anatengeneza mazingira ya kuleta competition na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa kwa hili ambalo alizungumza bwana mkubwa Alikiba kwenye ukurasa wa bwana mkubwa Diamond baada ya kuachia ngoma yake inajulikana kwa jina la Komasava na kumwambia kwamba amefunga ndoa na Amapiano. Diamond hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye akiimba amapiano tu na wala si ngoma nyingine. Ameibuka ndugu yetu Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond na kumjibu bwana mkubwa Alikiba na kumwambia kwamba amapiano ni mziki wa wasanii wenye vipaji, kwa maana kwamba ni mziki wa wasanii ambao wanajua na wenye pesa. Sasa wewe ukiimba amapiano sidhani kama inaweza ikahiti kama anazofanya bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo ukweli ni kwamba umekalia nyimbo zako za kulalamika kusema kwamba watu wanakuambia wewe una vocal, lakini ukweli ni kwamba vocal yako haikusaidii lolote. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania nzima na sehemu zote za dunia zinamtambua Diamond kama King of Amapiano hapa Tanzania, kwa maana kwamba wale wote ambao walitengeneza mazingira ya mapiano akina Marioo na wasanii wengine wengine, Diamond tokea naye ingia kwenye muziki wa mapiano kiukweli imeonekana kwamba kama vile amewashusha hivi wasanii hao na Diamond kuendelea kuwa namba moja kwa zima la yeye kuachia mapiano. Hemchukulia Shua ambaye alitoa bwana mkubwa Diamond, imekuwa ikitrendi maeneo yote ya nchi ya Tanzania, lakini vile vile ndani na nje ya nchi ya Tanzania pia ngoma hii imekuwa ikitrend sana. Kwa hiyo Diamond itoshe tu kusema kwamba ni baba wa mapiano. Wewe endelea kukalia kumiliki media ambazo umekuwa ukitumikishwa kitu ambacho wewe usichokuwa na uwezo nacho, na nakuahidi kwamba hiyo Clown Media sidhani kama itafika popote, kwa maana kwamba umekuwa ni mtu ambaye hivi sasa unamtegemea Diamond ili uweze kumzungumzia uweze kupata trending, lakini ukweli ni kwamba Diamond amekuwa akikunyamazia muda mrefu. Lakini kitu ambacho Diamond anataka kwako ni kwamba mkae chini myamalize, ili kila mtu awe na maisha yake salama, kwa maana kwamba kusiwe na haya mabifu kama alivyofanya bwana mkubwa Harmonize na yeye bwana mkubwa Diamond. Mbona umekuwa ukimkwepa sana Diamond anapotaka mmalize tofauti Zenu. Kwa hiyo umekuwa ni mtu ambaye ukitegemea sana bifu na Diamond Platnumz ili uweze kujipatia kipato. Kwa hiyo kwa haya ambayo nayazungumza, ukweli ni kwamba Diamond Platnumz ataendelea kuwa king. Wewe umekuwa na huo king ambao unauzungumza, umekuwa ukijivisha tu, lakini ukweli ni kwamba hamna unachokifanya, hauna competition ambayo unaifanya, na hata mashabiki zako wameanza kuwachosha, kwa maana kwamba hujaachia hit song kwa muda mrefu sana, na hata record label yako imekuwa ikitengenezewa mazingira ya watu kama vile kuipotezea hivi sasa, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye ukidandia dandia vitu ukiwa na maana kwamba ukahisi labda utatoboa kwa haraka kumzidi Diamond. Kitu ambacho kinakuumiza ni kwamba unatamani kutengeneza mazingira ya kumpiga Diamond ambaye Diamond huyu ameshakupiga hatua mbali kabisa. Kwa kweli sidhani kama unaweza ukashindana na bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho anakifanya bwana. Hayo ni maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kwenye moja interview ambayo ameifanya siku ya jana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bwana kucomment kwenye ukurasa wa bwana mkubwa Diamond Platnumz na kumwambia kwamba amefunga ndoa na mapiano, kwa maana kwamba Diamond hivi sasa hawezi kuimba muziki mwingine wote zaidi ya mapiano. Ni kitu ambacho kina trend na kumeka mijadala mingi sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya bwana mkubwa Baba Levo kuzungumza haya, tunaona mashabiki wa Alikiba wanaendelea kumrushia maneno bwana mkubwa huyu na kuonekana kwamba amekuwa akitumwa na bwana mkubwa Diamond ili kumchafua bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu hivi sasa ndugu yetu Baba Levo hana mtu yote ambaye anamzungumzia zaidi ya bwana mkubwa Alikiba. Kila Alikiba anachokizungumza lazima Baba Levo akizungumze. Kwa hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba tokea bwana mkubwa Alikiba atambulishe Crown Media hapa nchini Tanzania, imeonekana kwamba kama vile amekuja kuwa mkombozi wa media kwa wasanii wachanga ambao wamekuwa wakikataliwa kupiga ngoma zao hapo Wasafi Media. Kwa hiyo ndugu yetu Baba Levo anatengeneza mazingira ya kumchukia bwana mkubwa Alikiba na kumchafua kwa mitandao ya kijamii kutokana na bwana mkubwa Diamond bwana amekuwa akimtumia bwana mkubwa huyo ili aendelee kumchafua, kwa maana kwamba hii Crown Media isije ikavuka mipaka kumzidi bwana mkubwa Diamond kwenye hii media yake inajulikana kwa jina la Wasafi Media bwana, kitu ambacho kina trend baada ya mashabiki kumjibu bwana mkubwa Baba Levo juu ya haya ambayo anaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unasema kwamba hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Baba Levo kutengeneza mazingira ya kumchafua bwana mkubwa Alikiba kila siku venye ambavyo anazungumza juu ya maisha ya Crown Media, unadhani kwamba ni kweli kama mashabiki wanavyozungumza kwamba Baba Levo amekuwa akitumiwa na bwana mkubwa Diamond ili aichafue hii Crown Media, kwa maana kwamba Wasafi Media iendelee kuwa juu zaidi ya hii Crown Media, kuitengeneza mazingira ya kuislow down? Drop your comment hapo chini kama unaamini haya ambayo yanaendelea kwa jamii. Tutapita nayo leo. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ni mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo kwa trend hapa Bio Media. Ambacho tunakuomba mpenzi wa Bio Media ni kwamba bonyeza ndoka subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.